Riggy G amesha launch political party. Hata ashamaliza, hata ashaenda. Hashindii vitu hapo kila saa. You see? Si kama huyu mwenzenu anashinda akiambia I'm not a madman, Monday to Friday. Monday to Friday.
Amefunua chama chake DCP Party. Deputy wake ni Echoes of War Malala. Na by then nimeona amechagua different people actually from different parts of the county. Hey. Unasikia sasa slogan yake ni sikiza ground, sikiza wa Kenya. Na by the way, huyu one term ameamua, surely ameamua. Ameresign UDA, amefungua chama chake, ndio sasa na bado hajasema presidential candidate. Na unasikia koti ndio hiyo inataka kuapprove ya kwamba ako clean. Alafu niambie huyu mtu si threat kwa Ruto. Huyu mtu hangaishi Ruto. Sasa hii Ruto nini ako naye ya kusema? Ni atahangaisha naye huyu jamaa. Na Gachagua anasema ni kusikiza ground. Hey, hapo sasa one term inawaka. Iko on.
Leo Gachagua ameconfuse hao watu wa broad based na State House kabisa. Amewa confuse kabisa mpaka wanakosa agenda. Hawa watu walikuwa wana expect hii chama ya DCP iende iunveiliwe huko nini? Huko Wamunyoro. Iunveiliwe huko Wamunyoro ndio waseme ni chama ya ukabila. My friend, imeunveiliwa hapa hapa, hapa Kanairo, hapa Nairobi, hapa City Center. Hapa Lavington. Hapa ndio imeunveiliwa. Walikuwa na expect tena maofisa watatajwa wakuwe ni kina Mwangi, Njoroge, Kamau, isemekane pia ni chama ya wakabila tena. My friend, pale kuna Owino, pale kuna Mutua, hapo kuna Nuru, hapo kuna Malala. Imewashtua sana. Wamekosa agenda sasa. Walikuwa wanaongojea kusikia majina ya ukabila ndio waanze kusema hiyo ni ya mlima. Gachagua amewapiga 10-0. Na hii ni introduction tu. Kuna mega launch inakuja. Kuna mega launch. Hii ilikuwa tu introduction. Sijui atajificha wapi hao watu. Sijui kina Kasongo wataenda wapi.
Saizi Kenya chama ni mbili. Chama ya kwanza ni DCP Party ya kutengeneza serikali 2027. Hiyo ni chama ya kupeleka State House 2027. Chama ya pili ni UDA Party, chama ya kutoa mtu State House ikimpeleka Sugoi. Chama tumesema ni ngapi? Ni mbili. UDA kupeleka mtu Sugoi, DCP kupeleka mtu kutoka Wamunyoro hadi State House. Chama ni mbili, hatubadiliki. Chama tumesema ni ngapi? Ni mbili. Wakenya, wimbo tunasema chama ni mbili. Chama moja UDA kupeleka mtu State House to Sugoi. Chama ya pili kupeleka mtu from Wamunyoro to State House. Tumemaliza.
Goons ambao walikuwa wanataka kudisrupt Rigathi Gachagua's party launch at Lavington. And the truth is, you may never know who sent those goons because politicians are cunning individuals. But I come back again with a plea to the young people. Please, usikubali kutumika vibaya na mwanasiasa. No politician is worth dying for. Your life is precious. These people are carrying guns. Utapigwa risasi, ukufe, sisi tubaki tukisema sijui justice for who for one week tukusahau. But your family will continue suffering for the rest of their life. So please do not lose your life for the sake of a politician. Sijui for the sake of settling big men political scores. If big men want to settle their political scores, let them do it by themselves. Msikubali kutumika vibaya.
Sijui wadau mumeona kwa hiyo hapo Lavington, kwa hiyo chama ya Riggy G hapo, hiyo DCP. Ikiendelea kuna majamaa wametoka hapo Kawangware wamekuja kuleta vurugu vurugu. Bro, kuna mtu ametoa gun. Hey, hiyo gun by the way inatumiagwa na Russian military. Russian military ndio wanatumiaga hiyo gun. Jamaa wa suti ameinua akapiga mbili pea pea majamaa. Piu. Si watu ni waoga. Hiyo gari ni wazimu. We. Hebu endeni kwa hiyo video ya Lavington muone hizo vurugu. Kuna jamaa amevaa suti ya black. Ametoa gun bro. Hiyo gun hata Kenya hakuna.
Ametoa korobosta akapiga mbili, majamaa wa sombili sombili wakapiga kona, pia wakaingia kwa kichaka.
Kwa wale wenye walikuwa wanasema Gachagua ni mkabila, Party Secretary General ni nani wa DCP? Ni nani? Hey, hiyo ndo safari ya kupeleka Ruto nyumbani. Party Secretary General amepewa Jaluo. Jaluo ndo sasa Secretary General wa DCP. Na hiyo ndo chama. Chama ni DCP. Wale wenzetu wenye wanapiga kelele hapa mara sijui Gachagua ametulipa, sawa ametulipa. Ametulipa. Chama ni DCP. Na hiyo ndo inapeleka William Samoei Ruto nyumbani mapema asubuhi. I'm telling you for a fact. Hiyo ndo chama ya kupeleka Ruto Sugoi. Eti nasikia watu wengine wanasema Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mkabila, mkabila ya nini? Sasa Secretary General ni nani? Anatoka Migori, Adhiambo. So sasa sisi kama wananchi tusasema bwana, hiyo ndo chama ya kuleta revolution Kenya. Chama ni DCP, upende usipende, chama ni DCP. Chama ni DCP. Democratic Citizen Party. Chama ya kuunganisha Wakenya. Gachagua sasa toka. Toka nje brother, uko na party saa hizi. Toka nje. Toka nje sasa, tembea. Wameshinda wakituambia ati umeshinda tu Central, Central, Central. Sasa tunataka kukuona uko Coast, uko Nyanza. Sana sana Nyanza tutakukaribisha with a warm reception. Tumesema wale wenye wanataka kumeza wembe wameze. Chama sahii ni DCP ya Rigathi Gachagua. Wapige kelele, waruke. Hii hata waruke nayo nini? Hii inapeleka Ruto nyumbani. I'm telling you for a fact. Hii ni gari ya kupeleka William Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Tutakuwa tuna celebrate chama yetu ya DCP. Hiyo ndo chama. Sasa turuhusiwe waturuhusu tu sisi pia tu support tu hiyo DCP. Waturuhusu tu support hiyo DCP hata sisi. Yeah. Si wengine wana support UDA sasa hii, chama ambao wako pigia kura. Sasa sisi pia mturuhusu tu support DCP ya Rigathi Gachagua, chama yenye ameleta. Hapana piga sisi na mawe. Hapana ruhusia sisi mawe. Sisi saa hizi kama vijana hatutaki ukabila. Tulisema hatutaki ukabila na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kuweka Secretary General Mjaluo. Tena anaitwa Adhiambo. Tena anaitwa Adhiambo. That is the party that we as the people of this country we are going. DCP ndo chama. Tumekutangazia, tumewatangazia hiyo ndo chama ya Rigathi Gachagua. Wapige tu kelele, waruke, waanguke, wafanye nini, lakini chama ya kupeleka Ruto nyumbani ni DCP. Hakuna chama ingine. Chama ingine hakuna. Chama ni DCP. Wametuambia mara oh, Gachagua ni mkabila, sijui nini, ameshinda tu Central, sijui nini nini. Sasa Secretary General ni nani? Secretary General ni nani? Ni nani Secretary General? Chama ya kupeleka Ruto nyumbani inaitwa Democratic Citizen Party. Na Gachagua ndugu yangu, na kuomba sasa utembee, tembea kanyaga. Tembea kanyaga tuone wale wenye watakupigia kelele ni akina nani. Because sisi tusaingizwa, hatutaki kukua kwa opposition sababu kwa Ruto ni opposition. After 2027 Ruto ni opposition. Sasa sisi tusashika mali yetu, Secretary General yetu huyo msichana wetu Adhiambo tunataka kumshikilia mkono na ni hiyo ndo chama. Hiyo ndo chama.